Wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Hauwezi ukafanya mambo makubwa hapa duniani na ukawa hodari kama kuna upande haumjui Yesu wako. Ndio maana Yesu anauliza watu, nyinyi huwa mnasema kuwa mimi ni nani? Alikuwa anataka hao mitume wake wao hodari wafanye mambo makubwa, lakini lazima ajue wanamjua Yesu upande gani. Asije akawa ni Yesu ambao wanamjua upande mmoja, lakini upande mwingine Yesu wao amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza saa hii, kuna watu ambao wamembeba Yesu, lakini wamembeba Yesu upande mmoja, wanamjua Yesu upande mmoja. Kile ambacho unafaa kujua ni kwamba your God is unlimited. Mungu wako ana mipaka, anaweza akafanya chochote kwa wakati wowote bila kuuliza mtu yeyote, lakini lazima ukuwa unajua upande ule ambao unataka akufanyie ili apate kukufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiangalia mtu kama Musa, maandiko anasema ya kwamba Mungu akamwambia enda upige mwamba na ule mwamba utatoa maji. Akaambiwa chukua fimbo yako uende upige mwamba na ule mwamba utatoa maji. Musa akachukua fimbo yake akaenda akaupiga mwamba, mwamba ukatoa maji. Lakini huyo huyo Musa, Mungu anamtokea mara ya pili, anamwambia enda uongeleshe mwamba na mwamba utatoa maji. Jiwe la kwanza ilikuwa ni jambali la kawaida, jiwe la kawaida tu ambao ni mawe unayajua. Lakini jiwe la pili ulikuwa ni mwamba ambao ni Yesu Kristo. Ndio maana maandiko anasema wote wakanywea ule mwamba uliowafuatia, ambao ule mwamba ulikuwa ni Yesu Kristo. Musa ule mwamba wa kwanza akaupiga ukatoa maji, lakini wa pili ameambiwa uongeleshe, lakini badala ya kuongelesha akaupiga kama ule mwamba wa kwanza. Maandiko akasema hivi, safari ya Musa ya kwenda katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, iliishia pale kwa sababu ya kuto kumjua Mungu upande wa Mungu wa pili, ya kwamba Mungu kuna wakati unafaa umuongeleshe na kuna wakati unafaa ufanye kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakosa kujua kwamba ule mwamba wa kwanza ulikuwa ni mwamba unafaa kupigwa, lakini mwamba wa pili ulikuwa ni Kristo, alikuwa ni Mungu, au kufaa kupiga Mungu. Alipompiga Mungu, Mungu akakasirika, akamwambia Kanaani ni pale, lakini hautafika. Kuna watu safari zao za mafanikio ya kuingia kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye masomo zimekatiswa, hawajafika kwenye hatima zao kwa sababu ya kukosa kumjua Mungu katika ukamilifu wake. Ndio maana Yesu anauliza watu wanasema kuwa mimi ni nani? Akatokea Petro na kiherehere yake akasema kwamba huko nje watu wanasema kwamba wewe mimi huwa Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Lazima umjue Mungu upande zote ama pande zote, na haswa kwa lile jambo ambalo unataka akusaidie. Maana chochote ambacho unataka Mungu akusaidie anaweza kukusaidia. Maana maandiko yanasema ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana, lakini yatawezekana kwa Mungu kama utamjua kwamba kwa hilo ambalo linakutesa kwake linawezekana. Ndio maana leo hii tuko na watu wako mahospitalini wamegojeka. Wakati ule maandiko yanasema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Mbona wale watu hawajapona? Ina maana hawajamjua Mungu, hawajamjua Yesu ambaye ni Yesu mponyaji. Na kama walimjua Yesu kama mponyaji, hawajajua formula ya vile ambavyo watapata uponyaji kutoka kwa huyo Yesu. Ama kama sio hivyo, wamembeba Yesu ambaye amekufa, ambaye hawezi akawaponya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ule mstari wa 17 kitabu cha Mathayo 16 unasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anamwambia, heri wewe Simeoni mwana wa Yona, kwa sababu mwili damu havija kufunulia hayo, lakini aliyekufunulia ni Baba wa mbinguni. Na hii inatufundisha kwamba kumbe mwili unaweza ukamfunulia mtu jambo, lakini pia damu inaweza ikamfunulia mtu jambo. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 20, maandiko yanasema matendo ya mwili ndiyo haya: uasherati, uzizi, uchawi, fitina, vyote hivyo vimesemwa hapo. Kwa hivyo mwili una uwezo wa kumfunulia mtu jambo ya kwamba huyu mtu akajipata anafanya hili jambo si kwa sababu amefunuliwa na Mungu aende akafanye usherati, akafanye uzizi, akawe mlevi ama akawe mganga, lakini ikawa mwili ndio umekufunulia hayo yote. Ndio maana Petro anaambiwa, heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa maana mwili na damu sio zenye zimekufunulia hii aya, lakini Baba yangu aliye mbinguni. Sasa kumbe mwili unaweza ukamfunulia mtu mambo, na yule mtu akajipata anafanya jambo, anaanzisha biashara, lakini mwili ndio umemfunulia kwamba anzisha hii biashara ya kuuza mafuta. Unashangaa kwamba mwili utakwambia kwamba ukianzisha hii biashara ya kuuza mafuta, kuna watu ambao ni makahaba watataka kujipaka mafuta ili wapendeze waende ku. Sasa hapo inakuwa ni mwili umekufunulia, sio Roho Mtakatifu amekufunulia. Mwingine anajipata kwamba anavalia nguo fupi, anatembea barabarani, lakini mwili ndio umekufunulia kwamba ukivaa nguo fupi utakutana na mchumba. Ndio utakutana na mchumba, lakini ule mchumba, mwili ndio utakuwa umekusaidia kupata ule mchumba, sio Mungu atakuwa amekusaidia kupata mchumba. Kuna watu wengine, mtu atakuwa ako na shida ya tumbo, anasema wacha niende nikakunywe pombe, ile shida ya tumbo itaniondokea. Ni maandiko kabisa, kwa maana kuna wakati Timotheo aliambiwa unywe kidogo kwa sababu ya shida ya tumbo yako. Ni maandiko kabisa. Lakini je, ni Roho Mtakatifu amekufunulia? Ni Mungu amekufunulia ama ni mwili wako umekufunulia uende ukakunywa pombe? Kuna mtu mwingine ambaye ataamua kukasirikia mtu, lakini sio Mungu amekuambia umwache umkasirikie. Ni kwa sababu mwili ndio umekushawishi, mwili ndio umekufunulia kwamba umkasirikie yule mtu. Kuna mtu mwingine atakuwa mlevi, kuna mtu mwingine atakuwa na hasira, kuna mtu mwingine atakuwa na fitina, atakuwa mganga. Si kwa sababu eti Mungu ndiye amekufunulia, lakini kwa sababu ya mwili umekufunulia hayo. Ndio maana Simeoni anaambiwa, heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa sababu mwili na damu sio zenye zimekufunulia hayo, lakini Baba yetu wa mbinguni. Kumbe kuna ufunuo ambao unaweza ukaupata, ukajipata unaingia kwenye ndoa, unaingia kwenye biashara, unaingia kwenye hiyo kazi, unaingia kusoma, lakini sio Mungu amekufunulia, sio Roho Mtakatifu amekufunulia. Umefunuliwa na mwili wako. Umeamka tu ukaona vile wasomi wanasoma wanafanikiwa, ukasema na mimi nikisoma itakuwaje? Unaenda shule, unasoma, mwisho wa siku hakuna kitu unachokipata. Unaanza kumuuliza Mungu, kwa nini sijafanikiwa? Mungu anakaa kimya kwa sababu sio yeye alikufunulia. Watu wengi hawana confidence ya kwenda kumuuliza Mungu kwa nini ndoa zao haziendi sawa, kwa nini biashara zao haziendi sawa, kwa nini masomo yao hayaendi sawa, kwa nini uchumi wao uko sawa? Kwa sababu wakati ule walipoanza hiyo biashara hicho ama hicho ambacho walikianzisha, hawakumuuliza Mungu kwanza. Adamu alikuwa na confidence ya kwenda kumwambia Mungu, huyu mwanamke ulionipa, kwa maana alikuwa na hakika kwamba yeye ndiye alikuwa amempea yule mwanamke. Lakini wewe una confidence ya kumwendea Mungu kamuuliza Mungu, huyu mke ulionipa, huyu mume ulionipa, hii biashara ulionipa, hii kazi ulionipa. Uko na confidence ya kumwendea Mungu ukamuuliza, kwa nini hivi vitu vyangu haviendi sawa? Kwa nini haya mambo yangu yamesimama? Utakuwa una confidence kwa sababu ufunuo ulio nao ulioupata kabla hujaanzisha au kuupata kwa Mungu Baba, Bali uliupata kwengine.